Na hii ni mara ya pili Barnaba na Diamond kwenye kolabo nyingine tena.
Oh, yeah. Wakikuuliza unaendeleaje?
Ehe, waambie vizuri
Niko salama, nina glow sana.
Niko good. Ehe, niko sana. Wehe.
Pochi limenona.
Acha we.
Ehe. Eh. So ex, hakunaga ex ambaye anapenda kuona unaendelea kushine.
Yes.
Na
Hakuna.
Hakunaga.
hakunaga ex ambaye anasifiwa.
Roho zinawaumaga jamani,
Aku eh.
Kwa nini inakuwaga hivyo yani?
lakini
Kwa nini inakuwaga yani ni drama?
Asa wewe adui yako si unaambiwa adui yako muombe njaa, adui yako unamuombea mafanikio.
Sema huku niko salama huku.
Eh, huku niko salama.
Huyu kakuzidi maujuzi.
Imeglow sana.
Maujuzi ni mengi sana.
Mambo ya kuglow.
Hatari hatari.
Eh.
By the way, ukiangalia kolabo hii hapa, Barnaba alitueleza hapa last week kwamba walikuwa hawajapanga na Diamond waifanye.
Eh. Haikuwa planned.
Yes, ni kwamba Simba alienda kwa Zombie.
Yeah.
Yes, alivyofika pale Pluto akakuta Barnaba alikuwa amemalizana na hii hapa session, na yeye alikuwa na session yake usiku mnene sana.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa kaenda na wale watu wake wa kwaya wakawa wanaingiza vocal kwenye ngoma yake nyingine kabisa ambayo Diamond alikuwa kaenda kuifanya.
Mm.
Lakini alivyosikia ile dundo hili, ikabidi Diamond katikati ya session yake asimamishe na kutaka kusikia hii project kitu gani ambacho Barnaba kakifanya.
Amekifanya, yeah.
Alafu Zombie akamchezea hii ngoma, alafu akasikiliza. Sasa Simba kwa mujibu wa Barnaba alivyotueleza siku ile, aliingiza tu melody alafu akawa kaishia hapo. Sasa Barnaba alikuwa kawaka, haelewi hii ni kolabo au ni kwamba hizi ni njia anataka
Anajiuliza, ni kolabo
mizuka tu.
nipite.
nipite nazo. Yaani kwamba yani amepita kwenye hizi melody, we Barnaba ndio upite humo.
Ehe. Hizi ndo upite umo kama njia, yani namna ya kupita hawezi.
Na kumuuliza mzee hawezi, kwamba mzee hii ni kolabo.
Akamuuliza Zombie, Zombie akamwambia ndo kishamaliza hivyo. Sasa unajua Zombie anakuwaga ni mtu wa mzuka siku zote, yeye ana vibe.
Eh.
Lakini Barnaba akabakia anajiuliza, anajiuliza swali,
Ajiamini kidogo.
Mm.
kama ni kolabo nitaweza mziki wake kwanza kushoot video, maandalizi mpaka inatoka.
Mm. Yeah. Mm.
Maana yake yeye alienda kwa ajili ya kufanya ngoma yake yeye. Kwa hiyo kuna kiwango Barnaba alikuwa kaona mimi nitafika mpaka hapa.
Yeah.
Sasa yeye anamuita mzee, anasema mzee alivyoingia ikabidi aongeze budget akiwa anawaza, na mzee anasema akiongea anakuwa katoa maelekezo, bana mcheki designer fulani.
Of course.
Mm.
Yaani wewe sasa ndo utapambana kujua huyo designer pia unamlipaje, unafikia wapi.
Unamlipaje? Unamalizana naye vipi? Mara uwezo ukarudi kwa sababu mzee unajua mimi nimeshindwa pale.
Akikwambia video tuna shoot na director fulani, wewe sasa mcheki huyo director umalizane naye. Kwa hiyo Barnaba anasema yani kichwa kilienda mbio sana.
Yeah.
Sasa baada ya kuipata hiyo ngoma wakarudi tena siku nyingine kwa Zombie. Zombie akamwambia bana, usiku leo mzee anakuja tena. Na leo anakuja kulimalizia hili jambo.
Mbona mzee?
Mzee.
Umeona bana, alipofika pale sasa kwenye session yake tena katikati, Simba akaizuia. Akaingiza vipande baadhi ambavyo Barnaba alikuwa anasikiliza ile vibe. Alivyoona akaona hapa mzee mbona kama kapita. Hii ni collab hii. Sasa hapa inabidi mimi nikae vizuri mfukoni.
Of course.
Baada ya Simba kupita na hiyo verse yake, kukawa kuna kipande Barnaba anasema kikawa kimebaki kidogo sana. Kwa hiyo baada ya pale wakawa wameishia hapo. Akachukua wimbo akawa anausikiliza, Simba akaendelea na session yake. Baadaye sasa ndo Simba anakuja anamwambia bana, hii ngoma inabidi tuimalize. Ndo Barnaba sasa akapigia tiki kwamba hii sasa ndo collab sasa.
Mm. So kolabo ilikuja kama hivyo, yani haikuwa imepangwa.
Ilikuja kwa surprise tu, hawakupanga wala nini.
Lakini
Na mara nyingi tumekuwa tunaona pia wasanii wamekuwa wanamhusisha sana Zombie kwenye kolabo nyingi sana. Unajua Zombie amehusika pasipo wasanii kuwa hata labda walikuwa na matarajio kwamba nitafanya kolabo na
na plan.
Anazifanya zinatokea yani.
msanii fulani. Amekuwa anazifanya hizo nyingi sana, na mara nyingi sana tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wanazungumza kuhusiana na hilo, like kusema kwamba kiukweli mimi kolabo haikuwa plani yangu na nini, ni Zombie ndo amefanya hivyo, kwa sababu Zombie ana huo uwezo au ana hiyo tayari connection ya kuweza kuwakutanisha msanii fulani na msanii fulani wakaweza wakafanya kazi, kwa sababu yeye ana hilo sikio la kuona kwamba ngoma hii
Oh yeah.
Na ile vibe wasanii wakisikia vibe wanawaka.
hapa tukimweka mtu fulani. Yes.
Lakini unajua pia kingine, wanasemaga kwamba collab ambazo zinakuwaga unexpected zinakuwaga kali sana, yani hizo
Mm.
Za moto sana.
Of course, yeah.
ngoma zinakuwaga za moto sana.
Yes.
But also ni furaha kuona tena once again Diamond Platnumz pamoja na Barnaba kwenye ngoma moja.
Mm. Mm.
I recall back then, wakati album ya Barnaba inatoka and yes, ambayo executive producer wa hiyo album alikuwa ni Diamond Platnumz, right?
Yeah. Yeah. LSD. Mm.
Yeah.
Mm, yeah.
And nakumbuka collabo ya Diamond pamoja na Barnaba for the very first time ilikuwa unexpected.
Mm.
Like nobody alitarajia kwamba itawahi kuja kutokea, and ni collabo ambayo pia hatukuwahi kuiwaza
Yeah. Yes. Yeah. Mm.
Kuiwaza.
wengi wetu kwamba labda itakuja kutokea na
Yeah.
Mm.
itakuwa major.
Yeah.
And pengine baada ya ile collabo pia wengi tulihisi that was it.
Yeah.
Like hatutowahi kuja. Unajua kuna wasanii Ukisikia kolabo yao sio kitu kigeni sana kwenye masikio.
Yeah. Unaona kama tulitegemea.
It's like, tulitarajia itakuwa hivyo.
Unexpected.
Yes, of course. So kwa wao kurudi tena studio na kutengeneza kazi tena nyingine ambayo ni kali zaidi kuliko ile ya mwanzo ni kitu ambacho we love to see and we love to hear.
Of course.
You already know. Kingine ambacho kimetokea baada ya hapa kolabo kuachiwa, tumeona jinsi ambavyo Barnaba imeweza kumpa impact, kuweza kumrudisha vizuri kwenye game, na hata yeye mwenyewe amekuwa very grateful, ameshukuru sana. Unajua mpaka msanii anaenda anaandika kwenye uwanja wake wa Instagram, yani ile anaifeel kabisa, unaona hata support ambayo anaipata Barnaba haichukulii poa.
Of course.
Moja ya kitu kikubwa cha Barnaba, Barnaba anajua kushukuru, Barnaba ana nidhamu, Barnaba yuko humble,
Sana.
Humble.
Kubwa sana.
hachukulii yani poa kila nafasi anayoipata.
Anaoipata.
Down to earth.
Na hata ukiangalia watu ambao wameshiriki kwenye wimbo wote kawapa shout out, au sio bana?
Yeah.
Kamtaja Jux kwenye chorus ambaye Jux alihusika, sababu naye alikuwepo studio wakati siku Barnaba anaingiza hii ngoma kwa Zombie pale. Kwa hiyo Jux kuna baadhi ya maneno akawa anamwambia yaishie hapa, yani yasiwe marefu sana. Lakini hata chorus ambayo inasikika pia Jux alianza kuirekodi afu Barnaba akaja akaipigia kwa juu akakandamizia. Lakini pia akamtaja mtu kama B Level Baba Level, au sio bana, Mbosso pia,
Kina Rayvanny, kina
Yeah.
Rayvanny, Zuchu, Diamond mwenyewe, wote walikuwepo studio, walikuwa wanajaribu kuchangia mawili matatu.
Zuchu.
Barnaba amekuwa so grateful. Na umeona impact.
Na uzuri ni kwamba amekuwa ni mtu wa kusikiliza.
Yeah, na umeona impact.
Yaani kwamba hapa badilika na ubadilika.
Yes, imeenda mpaka namba 1 sasa hivi tunavyoongea, ngoma iko number 1 on trending na inafanya poa sana. Na Barnaba mwenyewe alitease tu akasema vijana watulie kwa sababu chupa lipo ndani. Hawajamaliza bado, hiyo ni audio tu.
Kwamba ni tayari ameshakabidhiwa.
Chupa tayari kishakabidhiwa, lipo ndani.
Ni swala la muda.
Na umo kwenye chupa anasema kapinduka sana kwa sababu Simba alienda na designers wake, stylist wake, akawa anamwambia bana, hizi nywele zako pindua hivi.
Hizi dread sasa hivi hizi, hebu kaa pembeni kwanza.
Mpaka kuna muda Barnaba anasema akijiangalia anaona huyu mbona sio mimi.
Mbona sio mimi huyo? Wanaambia ndo wewe huyo.
Wanamwambia ndo tunaonda, na mimi ndo tunaondoka hivyo.
Lakini huwaga ndo inakuwa hivyo. Unakumbuka hata wakati ya album, namna ambavyo alikuwa ana dress code yake, yani style yake ya mavazi pia kwenye videos, kwenye photoshoots zilikuwa tofauti. Of course kuna namna fulani ambayo tumezoea kumuona Barnaba akivaa. Sijui unaelewa?
Yeah.
Yani kuna namna style fulani vya mavazi and then it's like okay, that's him. Lakini ukimuona sasa kabadilisha, amekuja huku kwa kina Gen Z, it's like all right, there's something.
Na anasema hivyo majenzi kwamba yuko nao sana.
Majenzi wakae. Yani yuko nao sana.
Oh yeah.
Of which ukisikiliza pia hii ngoma mwanzoni unaisikia Ololufemi, biti kabisa ya Ololufemi.
Lakini ngoma bana, Ololufemi, na tulimuuliza hapa. Anasema hata Jux mwenyewe alikuwepo.
Aksa si Zombi mwenyewe na Jux mwenyewe alikuwepo. Kwa hamna shida.
Lakini pia anasema wakati wanafanya hii ngoma, yani wakati inaanza, alimwambia Zombi kwamba nataka tempo fulani kama ya Ololufemi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakijua toka wako studio. Kwa hiyo Zombi ndo akaigonga hivi hapo mwanzoni. Kwa ambao ukisikiliza unaona ina make sense. Na anasema hata Jux mwenyewe alikuwepo studio, kwa hiyo kama kulikuwa kuna issue labda angeweza kusema chochote, lakini mara nyingi vitu kama hivyo inakuwa tu ni inspiration. Unapenda kitu cha mwenzako na unataka kidogo ukibadilishe. So kama uko salama bana katika mahusiano yako, well and good, congratulations kwako. Ex sasa hivi anaendeleaje? Na huyu wa sasa hivi yukoje?
Tuna glow sana.
Hatari kabisa.
Pochi limenona.
Shout out kwa watu wote ambao mapenzi yao yako salama, yako very good na wamegrow sana, si ndio?
Oh yeah.
Ex akisikia hivyo waga anaumia sana.
Anaumia sana.
Umwambie kwamba una glow.
Oh really?
Ex siku zote anatamani tu kukuona
Uharibikiwe.
Umepauka, umeparara.
Kata ringi.
umeparara taka taka mmoja, yani umekata ring, yani wewe kila siku ni hapa tu, simu haikati, hiyo simu haikatwi.
Kata ringi, huna nuru.
Ndio ex anataka hivyo, anatamani ya kuone wenyewe.
Hatari sana.
Imagine.
Ndio inakaa hivyo, si ndio? Anyways, hope your weekend imekuwa poa, weekend yako imekuwa unyama. I think soon tutakuja na mastori hapa.
Oh yeah.
The Switch.